Unajua nilikumisi. Umerudi.
Asante, nimekumisi pia.
Unajua nimefurahi tena kukuona.
Asante, nashukuru.
Unazidi kupendeza tu mama. Jamani. Vipi, ndio umerudi tuishi wote tena, si ndio?
Kwa hiyo unategemea mimi kwamba nimerudi tuishi wote hapa, si ndio?
Sasa kumbe nini?
Bwana, mimi kuna vitu vyangu nimevijia hapa. Sijaja kuishi na wewe hata kidogo.
Hebu nakuomba kitu kimoja. Punguza masiara bwana. Unajua mimi nina njaa.
Eh? Kwa hiyo kama una njaa,
Kapike tu.
wewe unitokee hapa. Mimi nimekuja kujia vitu vyangu afu unaniambia nimekuja kupika.
Vitu vyako?
Yeah.
Sawa.
Naomba niende ndani nichukue, maana sina muda.
Oh yeah, oh yeah. Na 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 na. Oh yeah. Labda misikuwa taipu yako ungesema, pengine misikuwa saizi yako ungesema. Saiweje uongoje tufike mbele, nishakuamini namba moja wewe tu. Umenitafuna mi kama mchele, yani kabla kupika na takilipoiva ukanimumunya. Oh, sikujiongeza dia, ninavyozidi kukupenda siku nanihesabia. Amini kageuka rupia na kuongeza kwa kusema kwangu lipita njia. Oh, sikujiongeza dia, ninavyozidi kukupenda siku nanihesabia. Amini kageuka rupia na kuongeza kwa kusema kwangu lipita njia. Oh, no, no. So fair.
Chinga, mbona vitu vyangu sivioni humu nilivyokuja kuvijia? Ushavigawa? Eh?
Bora niona mimi ni wa kugawa vitu vyako, si?
Hapa bado ni kwangu. Sasa mbona vitu vyangu sivioni? Eh?
Sasa mimi na vitu vyako wapi na wapi?
Kwani mnaishi wangapi humu ndani?
Mimi nimekuona umerudi nyumbani kwamba umekuja kuishi na mimi, kumbe unakuja kupata vitu vyako. Hata hivyo nishazoea. Ndio maana nakuangalia tu na kujua unachokifanya unaondoka. Unaweza kuondoka.
Eh?
Au rudi humo katafute, mimi sijui vilipo.
Hapa ni kwangu. Nimekuja nitakuwa sijakwambia na nitaondoka sijakwambia pia. Siwezi kukupa taarifa ya kuja, siwezi kukupa taarifa ya kuondoka. Nitaondoka muda ninapopenda mimi naondoka. Nimekuuliza vitu vyangu, ulipasa unijibu vilipo.
Leo hii miezi karibia 4 haupo hapa, umerudi. Unafikia tu kuniambia mambo ambayo yananiumiza hata moyo wangu, bado unaniongelesha. Nimeshakubaliana na unachokitaka wewe.
Ah, bwana we. Pia utaniangalizia vitu vyangu. Next time nikija nivikute. Naondoka hivyo, maana sina muda wa kukaa hapa tena.
Lakini kumbuka, mimi ni mume wako. Unayofanya huko hayana maana zaidi kwenye maisha yako tofauti na. Yaani toka umeondoka hapa bado una hasira na mimi.
Mume wangu, tafuta pesa. Ukipata mimi ni wa kwako. Si unaona? Hebu sikia. Unakumbuka yale maneno aliyokuambia yule mwanaume siku zile pale? Tafuta pesa. Ukipata mimi ni wako. Sawa? Kwa hiyo hapa baba mchawi pesa. Hayo maneno yako ngonjela ngonjela zako hizo siziwezi na ndo zilinishinda. Kwa hiyo hapa baba mchawi pesa. Sawa eh? Mume wangu, tafuta pesa baba. Bye.
Alafu sikia. Kwenye haya maisha mimi mpaka sasa hivi nimeshazoea. Kwa hiyo nikutakie tu kila la heri.
Hayo ni maneno ya mkosaji.
Wanawake bwana. Naye amekuja hapa hivi anakuja kunifumania. Unifumanie mimi? Ah, msondo msondo.
Niambie Chinga.
Ah, acha acha. Alafu hilo jina mzee liache kabisa. Nikwambie kitu.
Eh.
Unajua hivi ndio nilikuwa natoka. Nikufuata nyumbani kwako tuingie mchongo.
Hata mimi
Lakini cha ajabu leo nina furaha sana. Huyu raia leo kafika.
nimekuona nikataka nikuulize. Ndio?
Kwanza nilipomuona katamaki. Kuchoka si kuchoka, amekuja kama vile hajielewi. Na mimi nikamuunga hapo hapo nikamuuliza vipi ehe? Ndio umekuja tuishi wote sasa hivi. Nikamwambia, "Oh, mimi sijaja kwa mambo hayo. Nimekuja kufuata vitu vyangu nivisahau hapa." Ni wanawake bwana. Ila unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Huyu mwanamke huyu, haki ya Mungu ana vituko sana.
Lakini kuwa makini. Unajua hawa wanawake tena hususan wanawake wa Kitanga wanakuwa na mambo mengi sana. Isije ikawa amekuja kukuwekea dawa.
Awe. Na kitu kibaya zaidi ambacho nilichokuwa nakitafuta ili nione kilichomleta ni nini. Nikamwambia ingia ndani upike tu, nina njaa. Unajua ninijibu nini? Tena usiniambie kupika, mimi nipike. Ametoka humo ndani anavunga vunga kama vile kutaka kuondoka. Nikamwambia mama nenda, mimi mpaka sasa hivi maisha yangu nishazoea. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa ninavyoona yaweza kuwa kuli jamaa lake imeshampiga, na kama alijamgongesha basi wameachana, maana naona ni kama vile hana mwelekeo sasa hivi, anatafuta tu namna ya kurudi nyumbani. Amekuja sijui kwa ajili ya kunifuma, anifumanie mimi huyu. Vipi, tuingie kazini?
Twende mzigoni, mwenyewe nimekupitia hapo.
Hamna noma.
Haufungi mlango huu?
Unajua nilikuwa nimeshasahau tayari.
Funga basi tuwahi chapo.
Ila Sofia, Sofia, unanionea, nionea, ila Sofia, Sofia, unanionea, nionea. Unanionea my love. Yeah. Yamekwisha yote kabisa, imebaki story nao. Rafiki zako ni nini kisa utaki hata niongee nao. Napatwa na uchungu chungu, picha nkiziona, nimebaki na kumbukumbu, nahitaji kupona. Basi bora ungesema tatizo langu lilikuwa nini? Nikiulizwa nitasema hata sijui umeniachana nini mi. Oh, sikujiongeza dia ninavyozidi kukupenda siku nanihesabia. Ami nikageuka rupia na kuongeza kwa kusema kwangu lipita njia. Oh, sikujiongeza dia ninavyozidi kukupenda siku nanihesabia. Ami nikageuka rupia na kuongeza kwa kusema kwangu lipita njia. Oh, no. So fair, so fair, so fair. Oh baby no no, unanionea, ila so fair, oh no no no, so fair, so fair. Oh baby no no no, I wanna hold you back baby.
Thinking of you breaks my heart.
You who had a golden heart. Your life was a blessing to all people around you. Joy and love, happiness and hope, the way you could be defined. Tears on my cheeks drop with every blink while writing this farewell letter. Belange, you're gone, but you will never be forgotten at all. One thing is for sure, you can never be forgotten at all. 'Cause you were a life giver. Yeah, you were a life giver. So soon you left, forever you will live, Bella, life giver. So soon you left, forever you will live, Bella, life giver. Sleep at ease, baby girl, 'cause you fought a good war and you left us a hero, Mama Bebe. Thank you for the memories, you really left a legacy, and we shall live to honor your life. We shall live, we shall love, we shall love like you did as a believer. Joy and love, happiness and hope, the way you could be defined. Tears on my cheeks drop with every blink while writing this farewell letter. Belange, you're gone, but you will never be forgotten at all. One thing is for sure, you will never be forgotten at all. Because you were a life giver. Where you were a life giver. So soon you left, forever you will live, Bella, life giver. So soon you left, forever you will live, Bella, life giver. Belange.
Baby,
Yeah, baby.
mbona hauli? Halafu inaonekana kama una mawazo. Kulikoni? Au umemkumbuka yule jamaa?
No baby, so hivyo, ila tu nimekumbuka mbali kidogo.
Umeanza kunipa wasiwasi. Umekumbuka nini sasa?
Mume wangu, nimekumbuka maisha yangu ya nyuma kidogo. Vile nilivyokutana na wewe, ulikonitoa. Kwa kweli nimejikuta napata huzuni sana.
Unajua ukiwa na chakula, chakula hakitakiwi kupoa. Sawa? Unatakiwa ule kwanza baby.
Umenitoa mbali sana. Nimefikiria tokea kipindi kile nauza mboga mboga. Nimekumbuka mbali mbali mbali. Kwa huzuni lazima uniingie.
Oh, unawaza kitu kizuri kabisa.
Lakini sasa nataka mengine tukazungumzie nyumbani. Sawa. Kwa sasa nataka uendelee kupakia. Kula mama. Si unajua nakupenda sana.
Thanks baby.
Umeona bwana, mimi nimekuita hapa, lengo langu tuzungumzie swala ambalo linanisumbua kila kukicha. Unajua mke wangu, kuna vitu kwenye hii dunia tunashindwa kuvielewa. Yaweza kuwa mimi nikawa ni mtu ambaye nakusumbua sana, lakini ni haki yangu mimi kupigania ndoa yangu. Yaani lengo langu kuu ni kwamba nahitaji urudi nyumbani. Tuachane na mambo yote ambayo tunayaonyesha kwa watu, jamii mpaka inatushangaa, tunakuwa ni kama vile yani ni watu tusiojuli, yani tusiofahamiana, yani unaelewa. Haya mambo yapo tu. Hebu naomba ache kila kitu mke wangu, rudi nyumbani. Mimi bado nakupenda. Naipenda ndoa yangu. Najitahidi sana kukusahau lakini nimeshindwa. Hebu naomba mke wangu basi ujifunze hata kwa wanawake wenzio. Kuwa na huruma. Maisha haya mimi mpaka lini? Inafikia hatua mpaka nashindwa hata kufanya kitu chochote na kuwaza wewe uko huko kwenye hali gani? Mke wangu, mimi nashindwa hata sijui nikwambie nini unielewe. Ila ninachokihitaji tu ni kwamba urudi nyumbani.
Hivi wewe Chinga, unahisi kabisa ni kuniita kote hapa, si ndio? Nikuja kuniimbia hizo ngonjera zako.
Kwa hiyo
Kwa nini wewe unapenda drama lakini?
tusamehe tu, sisi ni binadamu, kukosea kupo. Mimi bado nakupenda, bado nakuhitaji kwenye moyo wangu. Eh? Wewe ni mwanamke ambaye nimekuzoea sana. Kila nikijaribu angalau kukusahau nashindwa. Mke wangu, naomba urudi nyumbani basi.
Kwa kwanza nicheki. Hivi Chinga, kwa hiyo wewe kwa kunitizama kote ukani kunipigia simu, kunisumbua, una jambo unataka tuzungumze, heka heka zote na kuniita hapa kuninunulia hivi visoda vyako, ndio kwamba turudiane?
Sasa mke wangu, mimi nataka nikuulize swali. Hivi mbona unionei hata huruma? Eh? Yaani hata ile hali tu ya kunikumbuka wewe haipo. Mimi ndo ninakukumbuka tu muda wote. Hebu fikia hatua basi angalau na mimi unione kwamba ninateseka basi. Nakupenda mke wangu.
Urudiane na nani?
Mke wangu, naomba unisamehe bwana.
Hebu nitokee hapa bwana wewe. Mume wangu akipita hapa akaniona.
Lakini kumbuka mimi.
Ha? Hivi kwa nini wewe mwanaume una drama sana?
Hivi nikuulize swali. Eh? Hivi unajua katika wanaume ambao wanakupenda kwenye hii dunia mimi nakupenda sana wewe mwanamke. Nifanye nini mke wangu ili uelewe? Basi kama nimeshawahi kukukosea basi naomba unisamehe.
Hebu bwana nitokee hapa, mimi sitaki drama zako hizo za uongo na kweli. Eh? Hivi wewe kila siku nakupenda nakupenda nakupenda, narudia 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 ile neno kila wakati, tafuta pesa. Hivi uelewi kitu kinaitwa pesa?
Kwani mke wangu mimi kipindi nakuoa nilikuwa na pesa?
Aha.
Eh?
Kwa
Kipindi naanza kutongoza nilikuwa na pesa? Hapo unanikubalia tunaanza kuishi wote nilikuwa na pesa. Kwa nini unakuwa katili namna hiyo kwenye masuala ya maisha?
hiyo hizo pesa ambazo zimekukosa huko nyuma mpaka sasa hivi unataka mimi niendelee kuteseka? Ndo nilikokuacha nikakuacha na maisha yako ya kuteseka. Kwa sitaki. Na siku nyingine ukiniita hapa kwenye vikao vya kipuuzi vya visoda soda vyako kama hivi, wewe nitakachokufanya wewe, Mwenyezi Mungu ni shahidi, sipendi unipatie dhambi kama hizo.
Mke wangu,
Usikome kuniita mke wako. Koma kabisa. Tena na ukome. Mke wako nani hapa? Nilishakwambia. Mbona yaani hivi kichwa chako hiki kina nini? Hiki kichwa chako kina nini? Eh? Kila siku tunarudia neno lile lile, narudia neno lile lile. Tafuta pesa. Mimi nikajua hapo umeniita kuja kunipa pesa, kumbe umekuja kunipa mineno
Kwa hiyo anayokuambia ni ya mambo ya kipumbavu kwako, si ndio?
ya upumbavu, tena upumbavu uliopitiliza. Upumbavu wa hali ya juu.
Yaani wewe mwanamke sijui kwa nini. Hivi kwa nini unashindwa kuwa hata na huruma mke wangu? Eh? Yaani huyo
Huruma nenda kwa bibi yako akakuhurumie, so mimi.
mke wangu, jaribu kuwa na akili.
Uliambiwa uende kwa nabii akakupe pesa.
Mimi nahisi kama vile umelogwa. Sijui umenielewa? Why unakuwa hivyo? Hivi mimi ndio mwanaume wako? Nani mwanaume wako halisi?
Umekaa hapo unajilizaliza na visoda eti umejitia hapo. Yaani mwenyewe hapo umejitutumua, umejiona kidume. Sio siri unakera. Na yani tena nikwambie, katika siku umeendelea nikuchukie zaidi ni leo.
Hivi mke wangu umerogwa?
Naona bibi yako sasa ndo alioniroga, kanijia kichwani kwangu kaja kaniroga.
Yaani umesahau kabisa kwamba wewe ni mke wangu, si ndio?
Chinga, chinga, hilo neno mke wangu hilo, hilo neno mke wangu hilo litakuja likukosi nakwambia. Hebu litizame sura yake baya. Sura baya, minywele hiyo.
Kwa unaenda wapi sasa?
Wapi kwani mimi naishi hapa?
Si umalizie hata hiki kinywaji uondoke.
Hiyo misoda yako. Kampe bibi yako hiyo misoda yako aumu anywe apate kisukari zaidi, so mimi.
Vipi ndugu?
Safi tu. Niambie Msondo. Mambo yanaendaje?
Poa.
Ah, umekutana naye huko?
Nani?
Basi shemeji yako alikuwa wapi? Eti amekuja ananiomba msamaha mara tuachane, sijui na nini na yote yaliyokuweko huko nyuma, naomba tu turudiane mume wangu. Nikamwambia mimi mbona nishakuacha tu na maisha yako. Akaanza kuletea ngonjera ngonjera, nimemfukuza hapa, ameacha hadi soda yake hapa. Nikaona mambo mengine bwana, lazima mwanaume bwana ujisimamie. Wanawake bwana.
Hivi nikuulize kitu. Yeye ndo alikuwa anakuomba msamaha au wewe ndo ulikuwa unamuomba?
Yeye. Yaani mpaka nimemtimua hapa, si umeona ameacha hadi soda.
Mbona mimi nimesikia kila kitu.
Umesikia?
Wewe ndo ulikuwa unamuomba msamaha yule mwanaume. Halafu nikwambie kitu. Ukijiendekeza sana, haya mapenzi yatakutesa. Yatakufikisha pabaya.
Unamaanisha nini?
Kuwa makini kwenye kila ambacho unakifanya. Acha mimi ninywe soda, naona hapo na
Unajua mimi ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Yule mimi amekuja kuniomba msamaha. Na nikawa namwambia kabisa kwamba kwa sababu aliondoka yeye, mimi sipo tayari kurudiana naye.
Unanionea mala. Yamekwisha yote kabisa, imebaki historia nao. Rafiki zako ni nini kisa utaki hata niongee nao. Napatwa na uchungu chungu, picha nkiziona, nimebaki na kumbukumbu, nahitaji kupona. Basi bora Sema tatizo langu lilikuwa nini? Oh my lord. Nikiulizwa nitasema hata sijui umeniachana nini mimi. Oh, sikujiongeza dia ninavyozidi kukupenda siku nanihesabia. Amini nikageuka rupia na kuongeza kwa kusema kwangu lipita njia. Oh, sikujiongeza dia ninavyozidi kukupenda siku nanihesabia. Amini nikageuka rupia na kuongeza kwa kusema